Biashara yenu, na sio kuiboresha tu pia, lakini pia kusaidia watu kadri mnavyoweza, maana tuna watu wengi ambao wana shida sana sana tu sana. Sasa bahati mbaya nadhani ndo sisi wengi wetu upeo unakuwa ni mdogo sana wa kuweza kujua ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia watu wakatumia product, alafu hapo hapo pia tukawasaidia wa members wa kwetu nao ambao hawana maarifa ya biashara waweze kuyapata hayo maarifa na biashara yao iweze kukua. Kumbukeni biashara yetu sisi ni ya biashara ya duplication. Ngoja nijaribu hapa kama naweza nikaenda Facebook, sio itawezekana. Ngoja nijaribu nione kama naweza pia nikawa Facebook watu wakasikiliza. Sasa inakuwa shida, kumbe wataniona tu mimi kama mimi. So hiyo ya Facebook ngoja niache kwanza. Kuna sehemu nitaongea mimi kama mimi, nadhani hiyo ndio inaweza ikasaidia kuweza kwenda live huko Facebook. Kwa sasa nadhani niachane na hiyo. Nirudi kwenye kipindi chetu tu hapa, sije nikajitia ufundi alafu mambo yakawa shida. Okay? Kwa hiyo naomba nirudi kwenye kushare hapa tuweze kuelewana vizuri. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nazungumza hapa kwamba lengo ni kukusaidieni ninyi muweze kuwa na uwezo wa kufahamu ni jinsi gani biashara inafanywa, hasa hizi product zetu. The whole business ya Forever Living Products ni products move from the warehouse to the end consumer. Hawa end consumer tunawazungumza hawa hawanunui kwa sababu tumeziweka mahala mahala umezipanga na nini. No. Hawa watu ambao tunawataka sisi tuwapate ni hawa ambao ni 20% na 60%. 80% ndio watu tunawatafuta, badala ya kutafuta wale wangapi? Wala 3%. 3% wale ndio wale mnawapata kwenye social media, wanataka kununua faster, anajua anataka aloe vera gel, nataka Matimaka, nataka Aji Plus. Only 3%. Na kuna wengine 20, 17% wako kwenye wanagather to information. Anasoma, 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 anasoma. You get my point? Sasa kwa there is 3% wanaotaka kununua sasa hivi. Maybe wamesema labda daktari kamwambia tafuta bidhaa za Forever, kuna bidhaa inaitwa fulani mpate. Kwa hiyo anatafuta. Alafu wako wengine 17% sasa hao they are just gathering, wanasoma huku, wanasoma huku kwenye mitandao, wanapita, wanapita, wanapita. Na kuna 20% nyingine ambao wao wako aware na whatever issue wako nayo, anataka C9, anataka Vital 5, anataka nini. Lakini pia kuna 60% ya customer they are just there, hawajui kama wanahitaji supplement, hawajui. Kwa hiyo members wetu wengi wa Forever, nyie mnaouza kwenye ma social media, mnahangaika na ile 3%. Leo unampata mteja, kesho anahamia kwa fulani, kesho kwa fulani, kesho hao hao. Tunaelewana hapa? Na wananunua product moja moja. Sasa tunawaacha watu kibao. 97% of people they are just there. Sio, mnanielewa hapa? 97 ya wateja wako tu hapo, hatujawagusa. Kwa hiyo session yangu leo inajikita kwa hawa wengine 97%. Tuko sawa hapa? Wengi wetu hatuna information za kutosha. Hata akija huyo wa 17 ambaye yuko kwenye 17% anayegather information, majibu huna, mnababaika babaika tu, mnababaika babaika tu. That's the reality. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo you have a huge huge market ambayo haijaguswa. Tuna soko kubwa ambalo halijaguswa kabisa. This is the reality. Alafu unasema kila mtu anajua Forever, kila mtu anafanyaje? No, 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 no. Kwa hiyo naomba hii iwe kichwani kwako uelewe Kwamba we have 60% of the population hawako na habari kabisa kwamba wanahitaji watumie supplement, wanahitaji walale masaa yasiyopungua 7, hawana habari, hawajui kwamba kuna kitu kinaitwa stress, hawajui madhara ya stress, hawaelewi, hawaelewi. Hawa watu wanahitaji waelimishwe. Sasa wewe unanisikiliza hapa, hey, unaweza ukamwelimisha mtu akaelewa, ambaye yupo hajui kama ana tatizo, na unapomwelimisha aone kwamba ana tatizo na aje atake kununua product zako. Yule ambaye alikuwa yuko aware kwamba usipolala itakuwa hivi, usipolala itakuwa hivi, anaweza kuwa asijue what's the damage anayopata. Kwani hebu someni kwenye magazeti huko kuhusu afya. Kwamba siku hizi wapi, si hospitali gani Dodoma kupandikiza mtu kuweka nguo za kiume si milioni 6 mpaka 10. Nani angependa akachokonolewe? Tena wanachofanyiwa hao wanaume wanachofanyiwa, kwanza anafanya hizo masturbation kwanza, alafu mbegu zake zitoke. Labda kama umewahi kufanya masturbation, kama ulikuwa hujawahi kufanya, you can't do that. Huwezi. Hamna mtu anapenda kudhalilishwa. Ndio maana wamama wakienda kwa hospitali wakasema hawana uzazi, madaktari wanataka na mwanaume aende wakampime. Mwanaume hataki kupimwa, wanaishia. Ndio maana wanasema hawatoi ushirikiano. Sasa maana yake nini? Tukiweza kujiposition kuelimisha watu, sio kuuza bidhaa. Nyewe mnataka kuuza, that's where the problem is. Ndio maana mnahangaika na ndio maana mnaiacha biashara at the end of the day. Kwa hiyo this session ina intend kukusaidia wewe na haitaishia hapa. Ni wewe uweze kuwa unazitumia hizi product, uzitumie, uzielewe na ujue ni jinsi gani ya kuweka story in between. Story ndio inauza story, sio kudisplay tu product mahala kwamba nanunua. Ndio maana mnaenda si nini Dodoma si marathon si nini nini Sabasaba si nini, mnaenda kupanga ma product na mpati chochote, mnapanga tu, hamna chochote mnachofanya. Kwanza mnadhalilisha biashara, mnadhalilisha biashara kabisa. Kwa hiyo tutafundishana hapa the way forward. Sasa ukazipanga hivi kama unavyoziona hapa, people won't buy. Wanaozinunua ni wale wachache wanaotafuta Argi Plus, wanaotafuta Matimaka, that's it. Na ndio maana mnanunua kaoda kamoja kamoja, tuna stack, tuna stack, tutoke katika hiyo situation. We need to get out there, talk to people. Sasa mtaongea nao nini? Mtaongea nao nini? Wewe unabaki kusema tu hii kiboko, hii kiboko, hii inaongeza 200%. No, it does not work that way. Kwa hiyo intention ya kuleta hii session leo hapa ni kukusaidia wewe kujua ni jinsi gani you can come up with a story. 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 Kwa mfano tu, mimi nikitaka kuuza hiyo Argi Plus, kwanza hata sihitaji hata kuibeba. Tunaelewana hapa? Naweza nikawa na sachet yangu ya Argi Plus nimebeba, niko nayo, labda niko inategemea niko wapi. Naweza nikawa nimebeba chupa hapa. Naweza nikawa nimebeba chupa ya Argi Plus. Nilienda nayo kupanda nayo mlima Kilimanjaro. Nilienda na Argi Plus kule. Nilienda na Fabu. Kwa hiyo nikawa nakunywa along the way. Wenzangu wanasema tupumzike, nikasema no, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Wakaniomba niwape Argi Plus, nikawapa. Nilienda na nani nzima. Kwa hiyo nikawaonjesha, nikawapa Fabu. Bipole nilikuwa nazo. Sikuzungumza chochote, nikamwambia tumia. Sasa wakaona nguvu zao zikaongezeka. Bwana, na mimi naomba, na mimi naomba. Very natural. Very natural. Sasa haya, nimekutana na mtu tu huko barabarani, tunaongea. Sasa kwanza namwangalia na mtu mwenyewe huyu ni mtu anajielewa. Kumbukeni, hizi bidhaa jamani hazijatengenezwa kwa watu wa chini chini huku wanaotafuta hela ya kula, hapana. Hivi bidhaa itoke kote Amerika, ipite si wapi wapi mpaka hivi ije watafute hawa wanaotafuta hela ya kula. It's not. Ni kwa ajili ya watu wanaojielewa. Hawa wanaojiita si the so called middle class, hawa wenye hela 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 hawa inaweza kuwa na degree zao, wako Kariakoo hawajasoma na nini, hawa wanaotaka kuhakikisha wewe kidume. Na nikwambieni wanaume na mnaonisikiliza na wadada hapa, mwanaume yoyote mwenye hela, mwanaume yoyote ambaye amenunua gari, kajenga nyumba, ana pride fulani hivi. Yaani mwanaume yoyote aliachieve chochote, whether ni biashara amefanikiwa, Si ana kigari, chochote ako nacho, ana feel proud of himself. Na kinachomfanya feel proud ni kwamba ni ile hormone inaitwa testosterone, ile ndio inakuwa iko high. Ile hormone inapokuwa iko juu ndio inafanya na kwa hizo na igo igo nyingi nyingi hizo, kidume kidume, mbabe nini. Sasa ile inamfanya anakuwa very active sexual, anahitaji asaidiwe. Sasa wengi hawalali. Sasa napokutana na watu kama wale, tunaanza story taratibu taratibu, naenda naye taratibu somewhere somewhere. Akiingia kwenye 18 akwambia, "Ah, no, no, vipi bwana?" Anakwambia mimi bwana, mke wangu huwa ni ugomvi, sitaki kurudi nyumbani kwa sasa hivi kwa sababu bwana nakuwa nachoka sana, nakuwa nafanyaje nafanyaje, kama du. Sasa unataka solution? Unataka solution? Inakuwa kama utani utani fulani hivi. Naweza nikamwambia bwana, mimi kuna mtu namfahamu anazo bidhaa hizo. Ala la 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 la. Hivyo tu. Ala la la. Sasa nazitaka nazitaka nazitaka. Na naweza nikamwambia mwenyewe natumia bwana. Natumia. Na naambia bwana, labda mtu tuaseme kwamba tulale. Hapo mtoto naambia mtoto atumwi dukani. Hapo. Kwa hiyo unatafuta story fulani hivi. Sasa shida hamtumii product, ndio maana mnakuwa hamna story. Mnakuwa mmekalili na mtu wa kukalili anajulikana. That's what the problem is. Si wanasema use the product. For example, nataka tutumie product. Kwa hiyo tusipoweza kujua how to put a story in this, hata mkaenda kuzipanga Sabasaba, mkaenda kupanga bungeni, si nane nane, si whatever, it won't work. Ukapewa kibali cha kufanya presentation majeshi yote ya Tanzania, it won't work. Kuna watu wamefanya na wameacha na biashara. Wewe fikiria mtu amepewa kufanya session ya majeshi yote ya Tanzania na biashara akaacha almost. Think about that. Sasa tatizo ni nini hapa? Tatizo ni nini? Unasema unaenda kama kwenye migodi, si ndio? Wewe unadhani ukienda ukazipanga tu pale watanunua? They won't. Kwa hiyo naomba uelewe how to go about. Sasa kama unafanya hii biashara tu kwa kubipu, fine. Lakini kama unaifanya kwa muda mrefu, you need to understand how to go about with this. Sasa ngoja nikuulizeni maswali hapa. Labda tuende pamoja. Si watu wote mnanisikiliza hapa mmewahi kutumia aloe vera gel. It's not all of you. Na kama ulitumia, ulitumia mara moja tu, labda ulikuwa unaharisha, tumbo lilikuwa linakuuma, au wadada wakati fulani wakioga na period zinawasumbua ndio wanatafuta berry nectar, ndio si wanatafuta nini, na akinywa tu period ikapita anaacha. Ndio watu wa Forever wengi mko hivyo, you are not using the product. Sasa how can you become the product of the product while you are not using? Sasa ngoja nikuumbueni hapa. Hapa mimi simzungumzi mtu yoyote, nazungumza uhalisia. Mtakapomaliza mtaniambia kwamba hapa nimechemsha au ni namna gani. Sasa wengi wetu hapa, wengi wetu wadada, most of the time mnakuwaga na craving ya nini? Ya kula kula, mnapenda kula vitu vya sukari, mnapenda kula hizo makeki, pipi, vitu vingi tu vya sukari sukari. Sasa maana yake nini when you have that craving? Kama inatokea wewe, hasa wadada mnakuwa na hiyo craving sana. Maana yake nini? Maana yake tayari system yako imekuwa compromise, kwamba mmekuwa na matoxins mengi, vitu vya sukari. Kuna bakteria wanapenda vitu vya sukari, they feed on sugar. Kwa hiyo unakuwa kama unatekenywa tekenywa fulani, tafuta sukari, tafuta sukari. Unaweza usilambe sukari kama sukari, lakini ukala hayo makeki, biskuti, vitu gani, vitu vingi tu. Na wadada, you have that kind of thing, mnazo hizo. Kama wewe ndo huyo, tayari system yako ina shida, tayari system yako ina shida, una toxins kibao. Ikaja corona itakushika, kansa, wakisema una kansa usishangae, ukaanza kupoteza kumbukumbu usishangae, ukaanza kuzeeka mapema usishangae. Hiyo craving ya sukari sukari, maana yake tayari wewe una matoxins mengi. Kwa hiyo ugonjwa it's just a matter of time. It's just a matter of time. If you have the craving of sugar. Wadada mnaonisikia hapa, how often do you have the craving of sugar? How often? Haya, that's one. Number two. Ndiye mnanisikiliza hapa.
Njia moja au nyingine ampate constipation. Ampate constipation wadada. Wamama wajawazito wapate constipation. Maana yake nini? Mtu anapokuambia nina bawasiri, hemorrhoids, shida ni constipation. Kwa nini anakula anapata constipation? Toxins ziko za kutosha. Ziko za kutosha toxins. So if you are struggling, kinatoka choo kigumu, kigumu, unahangaika. Think about that. Sasa huko tumboni kwako kuna uozo. Ni sawa uchukue nini ile trash can, mnaita dustbin, si ndio? Harufu ile it's the same. Nenda dampo kule Vingunguti, it's the same. Au nenda kwenye choo cha shimo mashuleni huko tulikosoma, it's the same thing. Kwa unapopata constipation it's a issue tayari. Ni wangapi wana constipation mitaani kwetu huko maofisini, wherever we go? There are so many people. Sasa unawaelimisha kuhusu constipation, kwa nini anapata constipation, madhara yake ni nini? Eh? Think about that. Sasa mnapata hizo constipation. Sasa maana yake nini? Haya. Nyewe wadada ninyi na wadada ndo zaidi. Of course wako na wababa pia. Yaani unakula kidogo tumbo hilo linabana. Utadhania limepuliziwa, mtu kapuliza baluni upepo. Yaani unaona tumbo linavimba chip. Anasema tumbo langu limejaa, nimeshindwa kula. Tumbo lake limejaa, akashindwa kula. Au often hivyo vitu vinakutokea. Kama wewe ndo huyo, ukila tu kidogo tumbo limetokea hivyo. Asubuhi unakuta tumbo halipo. Akishamaliza kula breakfast, tumbo hili hapa. Get my point? Kama wewe ndo huyo, unapata hiyo tumbo linaibuka tu from nowhere. Maana yake nini? Una toxins kibao. Una toxins kibao. Sababu haiwezekani wewe unataka kula tumbo ya. Maana yake nini? And how often inakutokea hiyo? Haya, tuache hiyo habari ya bloating. Hivi wewe nikuulize tu, wewe unayesema tumbo lako limejaa gesi, una kiwanda cha mitungi ya gesi mahala? Haya, nyie mnaojamba jamba, unajamba jamba, si gesi hiyo? Kujamba ni gesi. Maana yake nini? Maana yake nini? Nenda kwenye choo cha Shimo Primary School sekondari vile. Wanaume tulikuwa tunavua mashati, maana yake nini? Kuna gesi hapo. Watu wanaweza wakaasha umeme na hiyo gesi iliyoko ndani. Maana yake ni kwamba toxin tayari ziko za kutosha, una toxins za kutosha, ndio maana yake. Am I communicating hapa? Kwa hiyo wewe unayejamba jamba ovyo, unayejamba jamba ovyo, utafikiri ile skani ya gani inatoka hapo inaenda Lubumbashi kila baada ya wakati pa pa pa. Maana yake nini? Huko ndani hiyo ni gesi, si ya wapi? Watu wanaweza kuwasha umeme tayari, ni issue hapo. Haya, tuache huyo wa gesi, tumwache wa constipation, tumwache wa craving. Ehe, wewe unaipata headache usiku ulali, kifika saa 8 tu kichwa kinauma, kichwa kinauma. Umerogwa na nani? Hivi unaelewa brain yetu haitaki toxic blood. Unapokuwa na matoxins huko ya kutosha, huwezi kulala kwa sababu system yako imekuwa impaired. Ni sawa unapokuwa na oil chafu kwenye engine yako, the engine may not run smoothly. Ni sawa wewe huyu nichukue kiatu niweke mchanga, utatembea na hizo socks zako? You can't. Kwa kama unapata headache za mara kwa mara, wewe maana yake una toxins nyingi, unahitaji kudetox. Una detox na nini? Una detox na nini? Kwa hiyo wadada, mnapopata maheadache yenu huko yanakuuma, kichwa kinauma, si vitu gani vitu gani, japo wakati mwingine mnasingiziaga period, si na vitu gani, that is una toxins za kibao. Wangapi mnapiga miayo asubuhi asubuhi? Nasinzia kwenye gari, unasinzia kwenye mwendo kasi, wewe umechoka choka tu. Wadada, una mimba? Hapana. Period inakaribia? Hapana. Sasa kwa nini unapiga miayo? Yaani wewe umechoka choka, kila baada ya muda unasinzia. Baada ya muda.
Umekuwa mjusi wewe kwamba unapiga kichwa, unapiga kichwa, unapiga kichwa. Yaani kuna watu kosa ukimpulizia kaupepo tu anasinzia hapo hapo. Mpaka wanampitiliza kwenye vidaradala huko. Sasa maana yake nini? Kama unakuwa unachoka choka, huna energy, you have a lot of toxins. Unafanyaje kutoa hiyo toxins? Haya, mara kiuno, mara mgongo, halafu mwingine anakuambia mwili wote unauma. Sasa kama umetoka sehemu kuna wachawi utasema nimelogwa, alikuja bibi yangu hapa, amekuja nani? No. Ni wangapi wanalalamika wana pain, hapa panauma, hapa panauma, hapa panauma. Wanaenda kufanyiwa massage, still it doesn't help. Think about that. Maana yake nini? Una toxins nyingi. Sasa utaendelea hivyo mpaka lini? Nobody knows. Ehe, wadada ndo mnasikia kichefuchefu sana. Kichefuchefu. Hebu niambie, maana yake nini unaposikia kichefuchefu? What does it mean? Au often unasikia kichefuchefu? Ni wangapi tunawasikia uko na vichefuchefu? Acha huyo mjamzito kwamba mimba ndio imeingia inamsumbua na nini. Na hata kama inamsumbua mimba, akila aloe vera gel hapa itamsaidia. Tuko pamoja hapa. Toxins, toxins ziko za kutosha na madhara yake, cancer cells zina multiply unapokuwa na toxins nyingi. Nani angependa apate cancer? Ungependa upate cancer? Haya, tuache habari ya kichefuchefu. Haya, sasa tuje sehemu yake sasa. Kama ni upele umepata mkunaji, ni wangapi? Si wanaume, si wanawake. Sasa hii ni tofauti na tumbo tukuvimba, lile umekula limevimba. Huyu ni mafuta sasa. Mafuta. Kuna mafuta kibao. Tena afadhali hata yawe kwenye ngozi tu hapo ndani ndani kidogo, yanapokuwa ndani kwenye utumbo ni shughuli. Sasa huyu unayemuona hapa hiyo picha ana mafuta kibao. Na wadada mnaongoza kwenye hii shughuli. Mnaongoza. Sasa maana yake nini? You have a lot of toxins. Yani ni accumulation ya muda mrefu. Hii hamna umekula wapi? Yapo tu. Asubuhi unaamka nalo, unashinda nalo. Lipo. Ndio haya tunasema unakuta wadada mnakuwa na matumbo kiasi kwamba mpaka unamfunika na mmeo akiwa amelala usiku papa. Maana yake toxins. Huyu mtu ni rahisi sana kupata matatizo mengine mengi tu. Sababu huo mwili ulivyokuwa designed au kuwa designed kuwa hivyo. Wadada mnaenda kutafuta nguo, hamna nguo hata moja inakutosha, shape inaharibika. Halafu mwanaume anachelewa kurudi nyumbani, mwanaume anapotea, anatafuta mwanamke mwingine, unalalamika. Toxins. Nani angependa aachwe? Si mwanaume, si mwanamke. Hamna mtu anapenda kuachwa. Toxins. Sasa unazungumzaje aweze kuona umuhimu wa kudetox? Unazungumza lugha gani? Mimi napanua somo tu kwenye detox hapa. Wengi hapa ni victim. Members wa Forever mna matumbo. Mna matumbo. Mnaonekana mna wale wachache mnaotumia products za Forever, unaona ka baby face ka uso fulani. Sasa angalia tumbo hilo. Mnafunga vitu gani si mnajua wenyewe. Am I communicating hapa? Toxins, toxins. Ehe. Hamna watu wana matatizo ya ngozi. Chunusi haziishi. Mara kawashwa. Mara hiki, mara kile. Maana yake nini? Toxins zimezidi kwa sababu ngozi ya binadamu is the largest part ya mwili wa binadamu kwa kutolea toxins. Toxins zikizidi, kwanza mkojo unatoka unanuka kama wa nguruwe, kinyesi kinanuka vibaya sana, huo ushuzi unanuka vibaya sana. Kuna wengine wananuka majasho, jasho lake tunaweza kupiga chafya. Na hivi hawatumii hata deodorant. Think about that. Sasa how many people have skin issues? Kwa hiyo yoyote utakayekutana naye ana tatizo la ngozi, machunusi hayaishi, si mara kile mara kile, ujue tu toxins ziko za kutosha. Usianze kuwaza si tumpe nume, tumpe scrub. Si no, come on. A detox kwanza. Detox kwanza. Sasa shule hiyo mnaielewa? Unajua mimi nisingependa nikupanzikie vitu huko kichwani. I want you to understand the ABC of this thing. Ili uwe professional. Ili usihangaike kutembea na vidumu vya aina yoyote. Ili wakikuona ukianza kuzungumza umewamaliza. Sasa kinatoka ni unasema unaona kidumu hiki, unaona kidumu hiki.
Tena mnaita kidumu cha njano, kidumu cha njano. Haya. Ni wangapi tuna craving ya wadada ndo mnaongoza kwa kuwa na craving ya vyakula hivi vya makaratasi. Hivyo vicripsi, si vitu gani, whatever, hivyo makaratasi karatasi hivyo. Mnapenda sana wadada. Mtu yoyote mwenye craving na processed stuff. Hizo tunanunua huko kwenye supermarket wapi wapi. Huyo mtu ana toxins kibao. Ndo zinamtuma akatafute hivyo. Ameshakuwa addicted, sawa na wavuta bangi, wavuta cocaine, wavuta shisha, yuko addicted. Sawa na wanywa pombe, yuko addicted huyu. Too much toxins. Too much toxins. Na huyu mtu ana matatizo, hormonal zimesha, ana hormonal imbalance hapo. Aidha kishapoteza nguvu zake za kiume au za kike zinaishaishia. Hivi vitu vyote. So if you are having food cravings ya vitu vya makaratasi, you are in trouble. Una toxins. Sasa nakugeuzaje sasa mpaka uanze kuja kutumia hii product? Inategemea na wewe wanavyokuangalia wewe mwenyewe ulivyo. Kwa hiyo if you wake up in the morning umelala usiku wote na bado energy una, hata kuzungumza ukiambiwa uzungumze unazungumza kama unataka kufa. There are those kind of people. Nataka uzungumze ukiwa na energy. Kwa mtu yeyote ambaye anakuwa hana energy, ujue tu kwamba toxins zimezidi. Kwa sababu ubongo jamani ndio kompyuta ya mwili wetu, na ubongo hauwezi kufunction, haupati oxygen ya kutosha. Ndo maana yake toxins zina block. When your blood iko acidic, seli hazipati oxygen, and when there is no oxygen kwenye seli zako, you are vulnerable. Mnayajua hayo. Nani angependa apate kansa? Nani na angependa afe kabla ya muda wake? So many people. Si watoto, si wa mama, si wa dada, si wa kaka, si wazee. What? Sasa unaizungumzaje hiyo mpaka mtu aone umuhimu wa kuitumia? Haya, wale ambao wana harufu mbaya mdomoni, anatafuna si vitu gani, mirungi, anatafuna kile, anatafuna kile, ni dalili kwamba system yako ya umeng'enyaji chakula haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo harufu inarudi, sawa ambavyo kwenye choo cha shimo harufu inarudi huku juu. Kwa harufu inatokea mdomoni. Huyo mtu ukimsikia hivyo ujue tu kwamba huyu ana toxins za kuua mtu, anahitaji kusaidiwa. Sasa ukizungumza vitu kama hivi, wazazi nyumbani wanajua watoto wao wenyewe wanaotoa harufu mbaya. Mwingine acha tu harufu ya mdomoni, ngozi tu, akitoa jasho ananuka vibaya sana. Huwa mpande nao kwenye lifti, nyewe mnaopanda bodaboda, si mna share shi mshikaki au mnaopanda bajaji? Yaani unapiga chafya, si how do you manage that? Kwa hiyo maana yake kwamba kuna shida hapo. Wale mnaowashwa sasa, unajikuna huku, unajikuna huku. Na wadada huwa mnajikuna sana. Sasa wakati mwingine huwa mnasahau kwamba mmevaa sketi. Unaweza ukajikuna kiaina aina wakati umevaa suruali jinsi. Sasa unapovaa sketi unajikuna, si unaivuta inapandika juu huku na unakuwa una habari. Nishaona mtu amevaa suti yake vizuri, mdada anajikuna, hiyo sketi inapanda juu. Maana unakuwa hujui kwamba kuna watu wanaona. Maana wengine mnatembea na toothpick, unajichoma hapo, unajichoma hapo. Maana yake toxins zimezidi. Toxins zimezidi. Sasa tunafanyaje aanze kutumia hizi? Si elimu inatakiwa sasa. Haya wadada, huwa mnasingizia nini? Si period nini? Mna mood swing. Asubuhi anaongea hivi, baada ya masaa tu anabadilika. Baada ya muda anabadilika mdada wa watu. Anakuwa wajabu ajabu fulani hivi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mood swing, mdada yoyote mwenye mood swing, na wadada mnaongoza, ujue tu kwamba huyu toxins zimezidi. Haelewi, ni sawa na mtu mlevi, hajui hata kinachoendelea. Kwa hiyo wadada mnapokuwa na mood swing, msisingizie period. Kuna watu wanapata period na hawajui kama wana period inakuja. It's just normal. Sasa wewe unahangaika na period inakutesa na kufanyaje? You have a problem. Na baadhi yenu mko forever you have those problems. Unategemea watu watataka biashara yako na wewe mwenyewe una matatizo tayari. Think about that. Kwa hiyo hii vitu hivi mkielewa hizi biashara mkawa role model, it becomes easier. Kwa hiyo utumbo wa binadamu depending na urefu wako na nini, huwa una urefu wa inchi kama 52. Sentimita kama 52. Sentimita 52 ni nyingi, au futi 9. Parefu sana.
Sasa mpaka uje utoke hiyo umekula si vitu gani, mpaka vije vitoke ni shughuli. Na mazoezi watu hawafanyi. Kwa unakuta ile metabolism system nzima ya umeng'enyaji chakula tangu kimeingia mpaka kutoka inaenda very very slowly. Kuna baadhi ya vyakula tukila inachukua masaa mengi sana kutoka tumboni. Masaa mengi kutoka tumboni. Simba akila nyama anachokula nyama yake kule, after 4 hours tu huko vitu vimeshaenda zake. You see? Sasa binadamu sisi hapa, mtu anakula halafu kinachotoka ni kiduchu. Sasa utumbo lipana hili sometimes linapanuka 5 times. Ndio maana mnaona watu tumbo limetuna fulani hivi. Na watu wengi mbali na kujaza mafuta kwenye tumbo lao wamejaza vinyesi. Sasa wewe member wa Forever unaenda kumwambia mtu kwamba una kinyesi, utapigwa. I want you to understand watu wanakuwa wamejaza nyesi. Unaona hilo lilivyokaa kama N. Kwa uchafu ukizidi linapinduka, linakuwa kama U. Linakuwa U. Ndio linalalia ovaries za wadada hapo. Na hiyo uterus yako inabanwa. Ni sawa na mimi umenetishwa kitu kwenye sikio hapa, shingo inaingia ndani. Ndicho kinachotokea. Na ndio maana wadada wengi mnashindwa hata kukimbia, kukimbia mnashindwa, utafikiri bata. Na kuna watu pia wanaume wanashindwa, wamejaza mafuta hapo. Sasa unakuta mwanaume kibofu kinabanwa, ile prostate yake inabanwa, iko chini ya kibofu cha mkojo, inabanwa pia. Ndio hao mnaoona wanaanza kukojoa, wanashika ukuta. Mkojo unatoka kama gari inamwaga oil kidogo kidogo kidogo. You see now? So lazima ujue ni jinsi gani ya kutoa hizo takataka, na magonjwa mengi yanaanzia huko. Hivi mnajua backup ya pili ya kwenye immune system iko kwenye utumbo huko. So tuna good bacteria na bad bacteria huko. Hiyo ndo backup ya pili. Immune system inaposhindwa, backup iko kwenye tumbo lako huku. Sasa tumbo limejaa uchafu. Hebu niambie, nao bad bacteria ndo wanataka hizo takataka, wanataka hizo uchafu zaidi, wanataka hizo masukari unayokula. Think about that. Si kama na communicate hapa. Kwa najaribu kukuonyesheni muone uhalisia ambao sisi tuna go through, tukiweza kujua jinsi ya kuzungumza. Sasa angalia uchafu utatokaje. Kwa unakuta mtu anakaa chooni muda mrefu, uchafu hautoki. Sasa unaposikia watu wana colon cancer inatoka wapi? Unaposikia watu wana bawasiri, hiyo hemorrhoids inatoka wapi? Sasa anakwambia ana bawasiri, unamwambia haya, tumia Alolip. Sasa Alolip si inasaidia tu kwa nje, ndani kuna matatizo. Alolip inaingia kwenye utumbo mpana kule? No. Maana yake ni kwamba una uvimbe huko ndani, ndo zinatoka hizo toxins zimezidi. Toxins zimezidi, na hicho ikiendelea kwa muda mrefu ni matatizo mengine pia, sababu huu chakula tukila ndio kitoke. Sasa tunavyokula hivi vyakula hamna fiber ya kutosha. Fiber inasaidia wewe kutokuumwa njaa muda mrefu. Hiyo fiber haiwi, kuna soluble na insoluble. Sawa? Yaani yenyewe iko tu kukusaidia wewe kutaka kula sana na kusaidia uchafu utoke kirahisi. Na pia fiber ni chakula cha good bacteria. You see now? Lakini mwili kama mwili haufaidiki chochote na fiber yako unayokula. Inachosaidia tu ni system kufanya kazi vizuri na kutokuumwa njaa mara kwa mara. This is the essence of fiber. Haina no other nutritional value iko nayo kwamba si seli zinafurahia kupata fiber. No. Ni system tu ya utoaji uchafu ndio inafaidika. Sasa tunakula fiber za kutosha? Tunakula fiber za kutosha? Kuna hivi visachet hivi mnavionaga tu kule center kule. Sawa? Kwa mwanaume mnayenisikiliza hapa, inatakuwa kwa siku ule kama 6 hivi. Hivi 6. Mwanaume mwenye miaka 50 plus huko you need. Wewe ambao una miaka less than 50 unahitaji kama 4 hivi. No, unahitaji 5. Wenye 50 unahitaji up 3 6 hizi. Kama miligramu ngapi? Gramu 35, 35, 36. Maana kenyewe kaka na gramu 6 hapa. Kwa unahitaji about 6. Okay? Wadada ninyi ambao mna chini ya miaka 50 mnavihitaji kama 4 tu hivi. Mnahitaji kama miligramu 24. Na mtumii. Ndio maana mnahangaika matumbo yanakuwa hivi, mnakula kula ovyo na vitu kama hivyo. Do you know that? Sababu hizi fiber watu wengi hamtumii.
Na baadhi ya wateja wenu mnaowapa C9 wanazitupa hizi. Naona walivyo na akili mbovu, na wanazitupa kwa sababu ninyi wenyewe mnaowapa hamuelewi. Hamuelewi chochote. Usitumie, mimi nazitupaga tu, ziko tasteless, ziko whatever whatever whatever. Hivi na communicate hapa, wewe zitafute hizo, zitafute hizo uzitumie. Weka kwenye maji uone. Utaona sikio utakavyopata choo chako vizuri. But you don't understand. Hatuli mboga mboga ya kutosha, hatuli matunda ya kutosha. Tuko tunaelewana hapa? Hatuli hizo si brown rice, hatuli hivyo vitu vyote. Wali tunaokula umeshakobolewa, fiber zote zimepotea. Nakula takataka tu, nakula sukari at the end of the day. Kwa elimu hii ni shida. Nataka kuuza Matimaka, nataka kuuza Aji Plus. Kwa kuna watoto wadogo nao they have the same issue. Hata watoto wadogo they have the same issue. Kwa wazazi mnaonisikiliza hapa, hii elimu inatakiwa sana ku detox. Sababu hata watoto wanahitaji watumie hizi product, but they are not using them. Kwa sababu hatuzielewi, hatuzitumii. Naona tunaelewana hapa. Sasa kama tatizo ni hela, hizi product ukizitumia, kuna wateja wanakulipa hela hizo, si unazitumia? Kwa hiyo wewe ambayo umesikiliza hichi kipande hapa cha toxins na nini, utaweza kuacha kwenda kula hivyo unavyoviona hapo. Maana mnakuwa very hapa sasa hivi kuna watu mnawatamanisha kula chocolate wadada. Yaani udende unatoka hapo, udende unatoka Tanzania fisi. Analamba, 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 analamba. Wadada, you have been addicted na cake. Very addicted. Maana yake kuna shida kwenye mwili wako. Hujiandae kuwa na hormonal imbalance, is just a matter of time. Sasa can you do that? Wadada, can you do that? Kwamba tuheri na keki zao, tuheri na chocolate. Chocolate hii kama mnataka kufanya mapenzi, nyewe vijana wa kiume mnanisikia hapa, ndo unampelekea huyo girlfriend wako, huyo mkeo, nunua chocolate mpe. Sawa, inamsaidia tena ile black chocolate, umpe hiyo black chocolate, inamsaidia baada ya muda analegea fulani hivi, mwili wake una release, anakuwa yuko sawa. Ukishindwa hiyo chocolate, basi mpe glasi ya wine, kama ni mpenzi wa wine, anywe ka glasi hapo. Sasa kuna wengine dini wameshika dini sana, hawataki pombe, hawataki wine. Kwa Kristo, si Yesu alikuwa anakunywa wine? Yeah, lakini wewe sio Yesu, si ndio? Basi mpe chocolate. Mpe chocolate. Sasa ina masukari kibao pia. You need to know all this stuff. Sasa mara moja moja you can spoil your health, lakini vizuri ukaelewa. Kwa hiyo nilitaka kuzungumza hicho kipande kwanza hapo ili tuweze kuelewana. Kwa na imani kwa hapo tumeelewana. Sasa nakuja pati nyingine hapa. Mimi natembea na hii most of the time, na sio kutembea nayo tu pia, lakini nilienda nayo kule Kilimanjaro. You see? Kule Kilimanjaro pia nikawa na share na wale, nikawa na kunywa na kunywa na kunywa. You can be having this yourself. Unaweza ukawa nayo ukawa una mtu ataona una Argi Plus, unaweka nani zako na maji, you drink, si ndio? Na kwa iko power fulani hivi. Sasa sio rahisi mtu tu anunue Argi Plus peke yake. Naombeni sana muelewe. Hizi product hizi mkiziuza moja moja is a problem, haitaleta effect nzuri. Sababu ndio maana wakawa wameziweka pamoja aloe vera gel, Argi Plus, si omega 3, wakaweka na nini Pro B, alafu wakaweka na nini na product nyingine Forever Daily, wakameweka pamoja pale. So you need to understand kwa nini walifanya vile, ili kwamba huyu mtu mbali na kumsaidia aloe vera kudetox, kuhakikisha system yake ya mwili inafanya kazi vizuri ya uchafu na vitu gani na vitu gani, omega 3 iko inasaidia kuhakikisha mzunguko wa damu kila sehemu, hayo macholesterol yanakuwa under control. Argi Plus does the same kusaidia, plus hizo nguvu za kiume mnazozitafuta na nini, energy, vyote hivyo, alafu plus kulisha bad bacteria, good bacteria wapate. Sasa inakuwa ni package fulani hivi. Tukizungumza tuuze moja moja, it won't work. Sasa ili mtu anunue hii package inabidi utoe elimu ya kutosha. Kabla elimu itolewe, wenzangu mimi, elimu itolewe kwanza. Sasa uhitaji hata kuzibeba. Sasa ninapokuwa nimemsikiliza mtu issue yake, nimekwambieni, mmeona percentage mwanzo kwamba tuna 97% ya watu ambao wanahitaji kuelimishwa.
Sasa tusipoelimisha ukamsikiliza analala saa ngapi, anakulaga nini, anafanya mazoezi, anafanyaje, anafanyaje. You gather all the information. Sasa baadaye pale anakuona you a professional person na unampa consequence. Ukiendelea hivi mwenzangu, it's just a matter of time. It's a matter of time. Hata stuka kama ni mtu credible, anajielewa, atanunua hizi product. Hii bei sio issue, bei sio issue kabisa. Watu hawanunui bei, watu wananunua value. Sasa how do you put value in this? Anapokuangalia wewe hapo, unafanana na hizo product, unazungumza na authority, au ndo unataka uonee huruma? Baadhi yenu mnataka muonee huruma. Kuonee huruma kama Yesu hakumuonea huruma, atakuonea huruma wewe saa ngapi? Hamna mtu atakuja kukuonea huruma. It's value for value. Watu wananunua value. Ndio maana wananunua vitu vya bei ya gari huko, nyewe mnalalamika, mtu ananunua value. That's how it works. Sasa wewe wakikuona unafanana, unazungumza kama unanong'oneza fulani hivi, una njaa, sijana ulishindia miogo ya Coco Beach, it won't work. Kwa tupate elimu ya kutosha, halafu tuzungumze kama professionals, tutoe elimu ya afya. Wakikwambia hatuhitaji projector, hatuhitaji slide zako, tunataka tuzungumze. Can't you talk? Can't you talk? Tumeelimishana hapa kuhusu ma blood group. Haya, kuna vitabu viko kule Telegram bure bure, na niye kila siku mnaniuliza hapa, hey, nimekutumia namba yangu, vitabu viko kule Telegram, nenda katafute Mindset Transformation kule Clubhouse. Clubhouse ni application, ka download app ya Clubhouse. There are so many books huko, ziko vya kutosha, vyote unavyovitaka viko kule, kasome upate habari za blood group, usome why do we sleep, consequence ya kutokulala ni nini. Think about that. Madhara ya nini, si ni vitu gani? Soma uelewe, ili unapokuwa unazungumza vitu vina flow. Kwani ukitaka maji yajae kwenye glasi yako baadaye ya overflow, si unafungulia bomba? Sasa nyie maneno hayatoki kwa sababu you are empty, kichwani you are empty. Viko vya maziwa mbuzi kidogo kama karanga, chui chui, it won't work. Kwa hiyo package inatakiwa ziende as a package. Sasa huwezi ukabeba Vital 5 hii hapa, no, it does not work that way. Kwa hiyo unapokuwa unamsikiliza mtu, wewe ndio utajua huyu kabla sijampa hizi product aanze kwanza kufanya detox. Sasa detox anaweza akatumia C9. Inategemea jinsi ulivyomuona, anavyozungumza, lifestyle yake na nini, mwambie inabidi utumie C9. Sababu you have a lot of toxins. Na hizo toxins hazitoki, zitakupa shida. Na baadaye unaweza hata usizae, unaweza usibebe ujauzito. Unamweleza na confidence kabisa. Ukizungumza vile it becomes easier. Kwa badala ya kumpa Vital 5 inaanza C9 kwanza. Anaweza kwambia C9 mimi bla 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 bla. Okay, hanunue hizi tano basi. Tano. Moja flash kwanza, nyingine atumie. Alafu baadaye yani inakuwa very simple kama ambavyo gari inabadilisha gia. Zile gari automatic usikie du. No, yenyewe inabadilisha. It's the same thing. Sasa nyewe mnatembea na vidumu, lazima leo auze. Uuze wapi? Ukienda na mantiki ya kutaka kuuza itakula kwako. You will fail vibaya sana, vibaya mno. Na ndio maana mnafeli. Ndio maana mnafeli. Mnapewa fursa kwenda kufanya mikutano maofisini, njoo tueleze kuhusu afya. You empty, empty, empty. Kila siku mna hey, Beti tunaomba barua, tunaenda kufanya mkutano wapi wapi. Hamna chochote mnachokipata, hamna chochote. Sasa ukijiandae basi, nyie mnashinda tu kwenye mnataka kutengeneza matangazo. Na tangazo lenyewe either ni Haji Plus au Matimaka, ndizo mnazozijua, ndivyo mnavyovijua. Hivi tutaendelea kweli kwa kuuza Matimaka si na kitu kimoja kimoja hapo? Hey, this is the main product ya kampuni, this is the main. Sasa ungejua umuhimu wa aloe vera gel kwenye mwili. Yeah, so si kama na communicate hapa. Kwa hiyo product hizi mkizielewa, hizo si ma Berry Nectar, saa ngapi mtu atumie Berry Nectar? Sasa kuna watu wana shida wana UTI, kuna watu wana kidney issues. Wana kidney issues kwa sababu too much toxins, too much toxins. Kidney inaanza kuleta shida kwa sababu ana toxins kibao. Baadaye wanaume mnaonisikiliza hapa, ndio inakuja kuleta tezi dume. Issue ya tezi dume ni toxins. Hizo nguvu za kiume zinaathirika kwa sababu ya toxins. Sasa ukishakuwa na toxins, sisi haifanyi kazi. Ni sawa na choo cha kukaa una flush uchafu hauendi. It's the same thing. Sasa hizo nguvu za kiume utapata wapi? Huwezi kulala, Usiku unatakiwa mwili ujichaji. Sawa? Sasa mwili haujichaji kwa sababu you are not sleeping 7 hours. Ni kwa sababu gani? Una toxins kibao. Kwa hiyo hamna detox ina take place, hamna cells zinasafishwa, hamna kinga inakuwa activated. Kwa hiyo unakuwa you are dying, you are dying slowly. Hebu niambie, nani angependa afe mapema hivi? Ufe na ajali, sio ugonjwa, sio nini. No, you can avoid that. Kwa hiyo wenzangu mimi hamna pa kujificha. You need to know this product. Uzitumie. Mimi am using all this stuff, nazitumia sana tu sana. Na nyingine natumia zaidi. Naangalia wameandikaje hapa. Hapa Matimaka wanasema tumia mbili. Utumie mbili kama unakula vizuri. Utumie mbili kama unakula vizuri. Unaweza ukala Matimaka 4 kwa siku. Kidonge kimoja kina miligramu 500. Sawa? Lakini unaweza ukala Matimaka mpaka miligramu 3000 kwa siku. Hivyo ni vidonge 6 depending na need ya mtu. Mili inatofautiana, ndio maana mwingine akila anashiba immediately, mwingine anashiba baadaye, mwingine hivyo. Kwa hiyo ina depend na mtu. Kwa hiyo huyo mtu unapokuwa unamshauri, unamueleza, unavyomsikiliza, unampa tu warning. Anaweza kala 4, anaweza kala 6, anaweza kaanza kidogo kidogo, halafu akawa anaongeza, akawa anaongeza, akawa anaongeza, provided anafanya mazoezi, analala, anakula vyakula vinavyotakikana according to his blood group. Sasa mnaposema nyewe ni washauri wa afya, mnashauri nini sasa? Mshauri wa afya wewe unataka kuuza tu kidumu kidumu kidumu, unashauri nini sasa? Unataka kuuza? You are not machinga. You are not machinga. Tutoe ushauri mzuri, mtu anafurahia, unatengeneza bond fulani nzuri, relationship nzuri, anakuwa mteja wako wa kudumu na anakuletea na watu wengine. Sasa kila siku unatafuta wateja wapya, kila siku, kila siku, kila siku. Sasa tukiwafundisha watu tuko nao kwenye timu zetu wakaelewa, duplication will take place. Hizo 5cc mnazozitafuta 4cc mara moja. Sasa watu mwisho wa mwezi ndio wanakimbizana, anatafuta bado minimum, anatafuta minimum kila siku ni minimum order, minimum order. We nenda Kariakoo wakakuajiri, kuna maduka wanafungua huko au bandarini huko, kuna mmewapa Waarabu, labda unaweza ukafagia na nini huko wakakupa mshahara. Tuwe more professional. Tuna soko kubwa hatujaligusa. So you guys, nataka nirudi kwenu sasa, maana nina muda na dakika 10 hivi. Nataka nirudi kwenu hapa, maswali fulani hivi muulize ili tusaidiane hapa. Ninazo product kibao, nazo product kibao kibao hapa mezani kwangu ninazo, na tooth gel. Tooth gel mtu anatumia kidogo. Kama naweza nikakwambia njegere unaijua? Robo njegere, robo njegere ndio unaweka kwenye mswaki kidogo. Ukiitumia vizuri hii unaweza ukatumia mara 200 ndio inaisha. 200 times. Ukitumia ikaisha usitupe. Shida yenyewe mnajaza mswaki mwanzo mpaka mwisho. Kama maji yako ni mazuri unayopiga mswaki, unaweza ukameza hii, inasaidia tumbo kukaa sawa. Na ukiwa unaumwa tumbo, una aloe vera gel hapo faster faster, naomba uswallow hii, swallow tooth gel, swallow. Hamna matoxins humu, hamna fluoride ndani, there is no fluoride. So you can swallow kwa sababu ina aloe vera na ina bee propolis ndani. Ukanywa na maji, kama kuna uchafu utaenda kualisha huko na tumbo linaachia. Hii ni first aid, hata mtoto mchanga pia. Wale watoto wanaotaka si vitu gani mnawekea, si vitu, ng'oa meno gani gani, this will work. Tonsillitis, umekula vitu gani huko na ni zako zimereact ma toxins, take this. Inakusaidia. Una kidonda, si umeanguka na pikipiki, si umefanyaje na nini? Kidonda ambacho ni manageable, unapaka tu hii. Kama ni asubuhi, jioni kimeunga. Unapona, hamna kovu. Tooth gel hiyo. Tooth gel hiyo. Sasa watu wanahangaika kununua zile do not swallow. Ukimuuliza kwa nini wameweka do not swallow, sielewi. Alafu anakuambia na cancer. Toa elimu sasa. So it's more than a tooth gel. Wale wenye machunusi inafanya kazi. Yenye machunusi inafanya kazi. Kidonda, kuwashwa, si kitu gani? Yes, it works. Sasa unatumia mara 200. Alafu shilingi ngapi? Alafu unajiokoa na vingapi? Kuna baadhi yenu wa mama mifupa si nafanyaje napuputika because of the fluoride. Mnakunywa fluoride kwenye maji, mnakunywa fluoride kwenye dawa za meno. There is no fluoride here. Kwa unapata natural antibiotic, unapata na aloe vera ndani yake. Mungu akupe nini? That's the tooth gel. Okay? Kwa hiyo Hizi products si nizungumze nini hapa sasa? Bado dakika 9. Ningependa nipate maswali kwenu, maana nimezungumza sana mwenyewe tu hapa. So mtu yoyote anayetaka kuuliza swali, nyanyua mkono, uliza. Na products kibao hapa mezani kwangu hapa. Wale mnaotafuta uzazi, si nguvu za kiume, si vitu gani vitu gani, shape, nyewe mnaotaka makalio yaongezeke, boobs ziongezeke, wadada boobs, matiti yaongezeke, sio unakuwa viduchu viduchu. Hii hapa. Ila ufanye mazoezi, fanya mazoezi. Mimi nakula almost kila siku hapa. Kila siku. Usitumie maziwa, usitumie maziwa. Usitumie maziwa. Ukishindwa kupata maji ya dafu, basi tumia maji. Lakini ukitumia maji ya dafu ni super kabisa. Sababu maji ya dafu there's a lot of minerals inside. Kwa mimi nanunua madafu naweka kwenye fridge. Siku nataka kutumia nalipasua hapo and then nachanganya, naweka na ndizi, naweka maembe, and then na blend. Nakula. Very helpful. Very helpful. Naweka vijiko vyangu kama viwili hivi. Yeah, soto. Haya bwana Matias, naona umenyanyua mkono, ngoja nikutafute hapa nikuweze kukusaidia kuwa unmute. Amtafuta huyu haya ndio Matias, naomba uji unmute.
Yeah, nashukuru. Kitu ambacho nilikuwa nahitaji ufafanuzi kidogo. Nimewahi kukutana na wanandoa wawili, tulikutana nao hapo ofisini, lakini kwenye issue nzima ya mtoto wao alikuwa na tatizo la moyo. Walichukua product lakini mtoto yuko vizuri sasa hivi, lakini kukawa na issue ya mke wake huyo bwana ambaye mke wake ni kwa miaka 26 yeye hawezi kunywa maji haya ya room temperature kawaida, yaani anakunywa maji yale ambayo yameganda ya barafu. Lakini pia issue nyingine ambayo alikuwa nayo alikuwa ni shida ya vimbe vya uzazi. Sasa mimi ningependa labda kufahamu zaidi kwenye hiyo swala zima la yeye kula barafu tu, ni tatizo ambalo linaweza likawa linasababishwa na shida gani? Asante.
Sasa bwana Matias na wengine mnaonisikiliza hapa, mwili wa binadamu room temperature yake, normal temperature ni 37 degrees Celsius, nyuzi joto 37. Yeye anakula barafu, anaishi kwenye freezer huko. Yeye ni samaki, kwamba anapenda vitu, anakaa kwenye maji ya baridi. Yeye ni salmon, kuna samaki anaitwa salmon, si ndio? Kwa hiyo huyu mtu ni addiction, amekuwa addicted. Hakuanza hivyo, ameanza siku nyingi, she has been addicted. Na kwa sababu amekuwa addicted, ndio maana unaona hata hizo inflammation nyingine zinamtokea sasa. Kwa hiyo system yake kwanza, ungemuuliza hata kulala, analala saa ngapi? Kwa sababu nyewe mnaokunywaga soda za baridi au hayo si maji ya baridi, ili mwili uweze kuaccept hayo maji yako au hiyo soda yako ya baridi, inabidi ichemshwe kwanza, ifike nyuzi joto za mwili, ndio inakuwa ndio inajulikana. Ni sawa nyie blood group O, unapokunywa maji, si juisi, chochote unachokula tafuna kwanza. Sasa maji hayatafunwi, maji yachanganyikane na mate. Mate. Sawa? Yakichanganyikana na mate ndo umeze. Na ndio maana wanashauri ukitaka kula ukae, ukitaka kunywa maji ukae, ili yasiende dudu dudu dudu. Yakienda kwa mtindo huo hayatambuliki. Si tunaelewana? Kwenye mate hapa kuna conversion fulani, yakienda tumboni ndo nasema okay, kumbe ndo mwenzetu huyu. Yameshakuwa blended fulani ndo yanatambulika. Sasa when you are taking something cold, system yako haichukui, inabidi kuchemsha tena. Ndio maana mnaokunywaga masoda si vitu gani, mnaanza kujamba ovyo ovyo, sababu yanachemshwa kwanza, inakuwa heated. Sasa mwili unanyang'anywa joto lingine tena hapa. Hebu niambie, kwa ni uelewa tu bwana Matias, ni shida. Mimi ningemuuliza huyo tangu anakulaga nini, blood group yake, analalaje, vitu vingine vingi tu. Huwezi ukajua issue kwa kitu kimoja. Gather info. Ndio maana hata ukienda hospitali daktari anakuuliza vitu vingi sana, anakuuliza, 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 baadaye anapata pattern fulani, ndio anaweza kujua, inaweza sababu mwili unategemeana. Pakileta shida hapa, pataleta shida na kwingine.
Labda nikuulize Matias, hujawahi kutoka mtoko, mtoki si mtoki. Umejikata mahala si kuna usaha unatokea alafu mtoko unakutokea hapa. Where is the connection? Where is the connection? Eh? Kwa hiyo issue hapa bwana Matias, mimi ningegather information nyingi tu kuhusu wao, lifestyle yao kwa ujumla. Kwani wanaposema kansa, visukari na nini ni magonjwa ya kujitakia, it's a lifestyle disease, maana yake nini? Ni ile tabia unakuwa nayo kwa muda mrefu inaleta shida. Na ndio maana wanasema unaweza ukala kitu, nyinyi mnapenda kula nyama, ukala mara moja moja isikudhuru, lakini ukala mfululizo you get the matatizo utapata, sababu inaleta inflammation. Kwa hiyo bwana Matias, siwezi kukupa jibu exact mpaka niwasikilize wao. Sasa ukitaka si wako hai bwana, piga simu kesho niongeze na mimi hapo tuzungumze, alafu utaona ni wapi tutaweza kujua ni wapi kuna shida. Na nitakapokuwa nawaelimisha sasa, watatumia product nyingine nyingi tu, labda more than what you gave them yourself. Kwa hiyo shida mnakuwa mnawahi sana kutaka kwenda kuuza. Pata information ya kutosha. Wewe unajua blood group yake huyo mama, anafanya mazoezi, huwa analala usingizi fofofo. Tunaelewana hapa? Sasa ukimuuliza unalala masaa mangapi, atakwambia nalala masaa 7. Hapo utakuwa umefeli. Muulize, mama fulani, jana umeenda kulala saa ngapi? Atasema, atakwambia ukweli. Ukaamka saa ngapi? Atasema ehe, usiku ulienda kukojoa mara ngapi? Ulivyotoka chooni? Niliangalia simu kwanza. Halafu you see, kwa hiyo unaweza ukaona baada ya muda unapata full information. Sababu unajua Watanzania wengi ni waongo, wanapenda kusema uongo, yani uongo imekuwa jadi na wanaona ni sifa kusema uongo. Sasa ukienda naye taratibu, ukimwambia wewe ni mwongo, anakwambia hapana. Sasa anza kumuuliza maswali, utajua tu ni mwongo huyu. Tuko sawa hapa? Sawa sawa, wanasema ndio wakati ni hapana, wakati mwingine wanasema ni hapana wakati ni ndio. Hebu niambie, Tanzania huyo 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 huyo. Kwa hiyo bwana Matias, naomba tuwe more professional, tujue kuhusu blood group kwanza, vyakula gani natakiwa, tujue shida kubwa kwenye hizi carbohydrates. Wengi wenu hapa mnakula nyama na ugali, nyama na wali. Nyama ni protein, ugali wali ni carbohydrates. Hivyo ni vitu viwili havichanganyiki, sawa na mafuta na maji. Ndivyo mnavyokula. Ndio maana mkishakula mnalegea kama mlenda, kama makamasi. Sasa kama ndo ulaji wako huo, chakula kingi mwilini ni vitu viwili tofauti kabisa. Unaupa mwili wako kazi ya ziada. Halafu mwisho wa siku hayo macarbohydrates yanageuka sasa insulin, unakuwa na insulin resistant. Ukishakuwa na insulin resistant, jiandae, inaweza ikawa cancer, inaweza ikawa high blood pressure, visukari, ubongo, makorokoro yote yanaanzia. Yote yanaanzia. Kwa hiyo I can't tell bila kumsikiliza mtu. Tuko sawa? Mimi nisingependa mtake kuuza. No, no, tutoe service. Let's listen. These are food supplements. Tusikilize alafu tumshauri mtu. Unamshauri yeye ndo anafanya maamuzi, pesa zake, mwili wake. Sasa nyewe mnang'ang'ania, sisi hazijatimia hapo, hatoki mtu hapa. Lazima anunue. Betty amezungumza last Sunday hapa, kashare tu personal story yake. Unajua kuna mtu ametoa order si 800,000 plus. Just right away. Just right away. Betty ameshare yule aliyeomba order anasema nazitaka zote alizosema yule mdada, zote zote. Yule mhusika akaniambia imefika 800,000 plus. Kwani Betty alisema mtu akanunue? Hapana. Sasa niwaulizeni, mnaendaga kufanya success day, mkirudi mnafanya master class, kesho yake tunapata order center. Subutu. Mnabaki kubebana kwenye viti tu. Hey, ilikuwa nzuri bwana, leader ilikuwa nzuri, mnabebana mnabebana, mnajifurahisha na picha. Mmekuwa wajuzi wa kupiga picha, mnaendaga kupiga picha. Hebu niambie. Kwa hiyo tunataka hii kitu tuelimishe watu waelewe, wawe regular user wa hizi product. Sisi wengine tuzitumie. Mimi nazitumia zote hizi na product power. I'm using all these products. I'm the product of the product. I'm the product of the product. Hapa nimevaa suit, nimetoka kuoga, nimeoga na liquid soap. Sawa, nimeweza kuoga, nimetumia na cleanser, nimetumia toner hii hapa. Okay? Uso unauona hapa umesafishwa kwanza. Nimetumia exfoliator mara mbili mara tatu kwa wiki. You are using this. Have it there. Scrub ninayo natumia mara moja mara mbili kwa Kwa hiyo nimepaka vitu vingi hapa kwenye, nimeulisha mwili wangu vizuri. Nimepaka propolis cream, nimepaka jelly tube, all this. Hizi nywele ndevu nimezilisha jelly tube huku. Hapa nimepiga alpha E factor, nimetupia tupia huku. You know, unajipenda. Siku nikuwa maiti, si wataniweka wapi, si watanichoma, doesn't matter. As long as napumua, I love myself. Mjipende, msinye ubaili. Hey. Bwana Matias, kama nimekujibu, ukiweza watafute kesho hao watu wako, waambie wanaendeleaje nini nini, alafu niongeze tuzungumze, alafu utajua ni wapi uli miss point. Bwana Matias. Haya, wewe Bwana Maxwell Malingumu, haya na unmute. Maxwell Malingumu.
Naam, asante. Asante kwa kunipatia nafasi ya kuzungumza. Nilikuwa na swali moja, ningeomba kuuliza tatizo la mafua kwa mtu mwenye blood group O na kumsumbua kila siku, kila mwezi analalamika mafua yanamsumbua. Shida au chanzo huwa ni nini hasa? Asante.
Ya, sasa hao wanaosumbuka na mafua ni dalili kwamba immune system yake imeshakuwa compromised. Maana yake kinga yake ya mwili haifanyi kazi sawa sawa. Na huyo mtu inaweza kuwa Bwana Maxwell, inaweza kuwa anakunywa maziwa. Inaweza kuwa anakunywa maziwa na hayo maziwa ni ya ng'ombe na yeye sio ng'ombe. Maziwa tu peke yake ni issue hapo kwanza. Kingine inaweza kuwa anakula hayo maugali, mawanga sana, that's another issue. Kingine inaweza kuwa halali. Naposema kulala sisemi kuwa kitandani, usingizi fofofo. Maana yake nini? Unaota ndoto wala ukumbuki umeota nini. Mtu anakukimbiza unashindwa kukimbia. Unataka kunyanyua mguu unashindwa. Huo ndo usingizi 444. Kwenye usingizi 444 Bwana Malingumu ni kwamba mwanaume kama uko sawa sawa, uume wako unasimama mara 4 mara 5 wenyewe tu, wenyewe. Tunaelewana hapa? Haya, mazoezi. Group O inatakiwa afanye mazoezi ikiwezekana siku zote 7 za wiki. Sasa group O damu yao nyepesi. Kwa hiyo ili aweze kubana enough calories inabidi, yani mapafu yaingize hewa ya kutosha, inabidi angalau hata saa nzima anafanya mazoezi. Ile brisk walk, anatembea, anakimbia. Anaweza akawa anakimbia au anatembea. Jasho limtoke, ndio mwili una function sawa sawa. Hivyo vitu anafanya. Aache kula vitu vya baridi. Na huyo unaweza kukuta anakunywa sana masukari. Ndio hao nilikuwa nawazungumza hapa, anakula keki, anakunywa soda, anakula nini, vitu vya sukari sukari. Ukila sukari. Sasa hivi unanisikiliza wewe hapo, tafuta ndizi yoyote aliyoko kwenye room hapo sasa hivi. Tafuta ndizi, ndizi mbivu, kula mbili. Kesho asubuhi utaamka na mafua au mafua zimeziba. Fanya hivyo. Kale ndizi sasa hivi Bwana Maxwell na wenzako. Kesho asubuhi utaamka kama una mafua fulani. Kunywa lisoda, kunywa chochote cha sukari sukari, kula uone. Kitakutokea hapo. Tu ndizi mbivu hailiwi tumbo likiwa tupu. Ule ndizi wakati kuna chakula tumboni. Tunaelewana hapo? Na ukitaka uone inavyoleta shida, haya, kula ndizi Bwana Maxwell, kula ndizi kesho, sawa? Alafu unywe maji baada ya kula ndizi. Alafu utaniambia unavyojisikia. You get my point? Au ukiweza asubuhi kesho hujakula chochote, wakupe juisi ya chungwa unywe. Iwe juisi ya chungwa, sio ya karoti, kunywa tumbo likiwa tu, utaniambia muziki wako utakaopata. Kwa hiyo shida immune system yake imeshakuwa compromise. Shida ni immune system yake haiko sawa. Ulalaji wake ni problem, ulaji wake ni problem, lifestyle kwa ujumla ni shida. Sasa mimi I can't tell kwa sasa, sababu mafua ni kuonyesha kwamba system haiko sawa. Tunaelewana Bwana Max? Unapoona mtu ana mafua mara kwa mara, system yake haiko sawa. Tukiwaacha hawa blood group A, AB, kama wanakula nyama atapata shida, nakula ngano ngano atapata shida, mafua yatakuwa yapo. Yapo. A na AB wao naturally wana makamasi mengi. System yao wanapokuwa wanatengeneza makamasi kibao. Kwa hiyo ili avoid inabidi ndio ikiwezekana akinywa maji yake asubuhi anaweka na lemon kidogo ili msaidie kuyatoa. Pua zinakuwa zimeziba. Tunaelewana hapa? Sasa akala maziwa, akanywa maziwa, akala nyama, akala hayo makabohydrate mangano, trouble. It's in trouble. Kwa Kwa hiyo siwezi kutell exactly, lakini ni dalili kwamba system yake ya mwili ishakuwa compromised. Ndio maana mafua yanajitokeza. Kwa hiyo nadhani nimekujibu bwana Malingumu. Yeah. Kwa hiyo nadhani ni kuna swali la mwisho hapo? Kuna maswali hapo? Ngoja niangalie kwenye chat huku kama kuna swali. Okay, huyu amenielewa. Kuna mtu ameniambia anafanya mazoezi. Ungemleta humu ndani kwenye kipindi hapa. Hii kuambiwa ambiwa, mwalete wao wanakuja hapa. Wasikilize from the horse's mouth. Maana mimi ninapozungumza hapa na wewe ukapelekwa, unapelekwa kichwa chini miguu juu. Mnaenda kupindua meza. Aje hapa azungumze, tusikilize, tusaidiane. Sasa ndio hivyo mnaogopa. Na kuna wengine mko hapa mnasingizia wateja, kumbe nyewe wenyewe ndio mna matatizo. Wale mnaokojoa vitandani, maana mnasingizia watoto, kale hii hapa, kale hii. Wadada, period inakusumbua, kale hii itakusaidia. Zitafune hizi zikusaidie. Lishe mbovu, wadada mna matatizo chungu nzima sana. Sana. Haya, brown rice inakuwaje? Brown rice bwana Maxwell, uijui au inakuwaje? Nenda kwenye supermarket waambie unataka brown rice. Ila uiloweke. Inawezekana masaa zaidi hata ya 12 unakuwa umeiloweka. Sawa? Ndio unakuja unaipika. Yeah. Nyie mnaukula wali mweupe, tafadhalini sana. Safisha mpaka yale maji ya maziwa maziwa yaishe. Kama unataka upate mavisukari faster faster, we loweka hivyo, kula na hiyo maana hiyo. Kwanza ule wali wenyewe, wali mweupe ni sukari. Ule wali mweupe mnaokula wali mweupe ni sukari kwenye mwili inageuka ni sukari. Na huo mnaupiga wa kisawasawa, mnapiga mwingi kweli kweli. Hey, kula pilau, si kula nini? Hey. Sasa pilau ule ni wali mweupe nadhani, si ni mweupe si ni namna gani whatever, ule mweupe ule. Yeah. Ukishaloweka bwana brown rice ile ukiloweka. Mimi natumia rice cooker. Kwa na uloweka, kwa mfano nikitaka kuupika kesho naloweka kuanzia saa 7 mchana leo na kuja kuupiga saa 7 kesho. Kwa hiyo masaa 24 unakuwa nimeuloweka. Kwa hiyo nikiutoa kule naweka kwenye rice cooker kama navyopika wali mweupe. Just like that. Muda mfupi tu. Nakuwa umeiva. Alafu pia ile brown rice usipoiloweka inakuwa na toxins pia. Ukiloweka toxins zinatoka. Ni sawa na maharage. Maharage haya mnaokulaga maharage makavu. Naomba kabla hujayapika loweka. Maharage yana toxins kibao. Wewe ukitaka ujue yana toxins, tafuta harage lililokauka lile, ulitafuna likiwa bichi uone. Wewe. Na ndio maana mkila maharage mnajamba ovyo, mkojo una rangi, ni shughuli. Kwa hiyo unaroweka kwanza. Mimi maharage nakula maharage mabichi yale. Kilo moja wanauza sio 16,000, sio elfu kumi na ngapi. Kwa hiyo inabidi ujipange. Inabidi mfanye Forever ikulishe, Forever ikulishe. Sasa nyewe ndio mnailisha Forever. Forever ikulishe. Umekuja Forever una hela ikupe pesa. Sasa nyewe tafuta hela, mnachukua hela za school fees, hela si za wapi, hela no, Forever ikupe pesa. Fanya. Tumia mdomo huu, mdomo hapa. Sasa mtake kujifunza haya mambo. Very simple. Yeah, kwa brown rice imeshajibu hapa. Swali lingine hapa kuna ameniambia anafanya mazoezi lisaa zima lakini kupata jasho ni changamoto. Sasa mwambie afanye C9, Liberata afanye C9. System yake ya mwili haifanyi kazi sawa sawa. Ngozi yake kama imeziba, na ikiwezekana hata aanze kutumia scrub kufungua, ku open up pores. Pores zake zimeziba. Huyo mtu ambaye anafanya mazoezi jasho alitoka. Mwambie anywe na maji pia. Maji inaweza kuwa na maji. Hana maji pia inaweza kuwa. Sawa. Sasa jasho litatoka wapi na maji hana? Okay? Haya, mwingine hapa, mwingine naona wanacheka tu hapa, dole. Haya, elimu hii naitoa wapi? Sasa mimi na passion bwana. Wewe unauliza elimu naitoa wapi? Na passion na kusaidia watu. Ha? Si nilisema juzi hapa nilijifunza kufanya. Mimi am a senior consultant. Nikikuona tu hivi naweza nikakwambia ngozi yako ina matatizo gani. Naweza nikakwambia unywe maji kwa kuangalia tu. Kuna watu tukiangalia midomo imekauka utafikiri nyoka gani. Naweza nikajua kwamba huyu mtu ana upungufu wa minerals kwa kuangalia tu. Ni passion na passion na najifunza kila siku, kila siku mimi najifunza. Kila siku najifunza. Yaani nakaa tu mahala nawaza kitu na Google, nafanyaje na take notes. Naamka saa 10 kila siku. Saa 10 asubuhi nishaamka. Wakati wewe unaota unatafuta shuka, mimi nishaja kitandani. Najifunza, natumia kila siku hizi bidhaa. Napenda. Unajua kitu pia upende.
Kama hujapenda itakupa shida. Mimi napenda kusaidia watu. Sasa unasaidia nini wakati uko mtupu? Uko mtupu, unajua ni aibu, unapewa nafasi ya kuzungumza vitu havitoki. Unabaki unakuna kichwa, unachawa wewe. Siku hizi umegeuka, umekuwa machawa wa Forever. Shughuli kweli kweli. Forever nako kuna machawa siku hizi. Hey, machawa wa mama, chawa wa Forever, chawa wa nani, wapambe kibao. Haya, natafuta maswali hapa. Ya, mimi sio dokta eh. Maana mnanipa madokta ndo wako Muhimbili huko watu wanakufa kila leo. No, no, no. Mimi nikikupa somo langu hapa ukafuata unaweza ukapiga miaka 120. Miaka 120 inafika. Kwanza natafuta watu wa kwenda kupanda mlima Kilimanjaro mwaka huu. Mjiandae mnaotaka kwenda tukapande mlima Kilimanjaro. Nitakuwa naenda mara ya pili sasa. Mimi ndo hija yangu hiyo. Naenda huko. Twende tukapimane pumzi. Ila ufanye mazoezi angalau miezi miwili kabla, usije ukafia huko. Nasema Chilato aliniambia twende afu utaenda kufia huko. No, fanya mazoezi 2 months before twende. Hamna kukimbia kule, ni kutembea. Ni kutembea tu. Shughuli kweli kweli. Hicho kitambi chako kitaisha. Okay? Yeah. Kwa hiyo nadhani maswali siyaoni hapa. Kwa hiyo niwashukuru wote mlioshiriki unless kama kuna mtu mwingine ana swali. Okay? Kama kuna mtu mwingine ana swali aseme hapa. Tutajifunza tena next time. Si product za ngozi, si vitu gani. Mkiuliza maswali inakuwa ni nzuri zaidi, inapanua somo. Sasa nilikuwa nazungumza tu mimi huku inakuwa sijui ni nini hamjui. Umeona sasa ndio shida nyingine. Maana sijui hujui nini. Sasa kuna vitu naweza nikashumu mnajua kumbe hamjui. Yeah, kuna watu walihudhuria Sunday moja wakasema nilivyokuwa nazungumza nilikuwa nazungumza kana kwamba wanaelewa, walikuwa wana hata basic knowledge. Yeah, kwa hiyo Jumapili tukizungumza nadhani Beta atakuwepo tena. Kwa hiyo atazungumza atakachozungumza, alafu tunasaidiana elimu hii kidogo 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 kidogo, we get there. Mhakikisha tu mna invite watu waje wajifunze, wasikilize, waulize maswali. Shida watu mna aibu kuuliza. Watu wengi wa Forever mna matatizo. Wadada mna matatizo ya period. Kibao. Kibao. Tunaelewana hapa. Product hamtumii. Hapo mnataka hela. Hela za kutoka wapi? You are not using the product. Eh? Kasome company policy. Be the product of the product. Use the product. Ni hamtumii. Unaona sasa? Sasa upeo ni mdogo ndio maana mmeshindwa kupata order. Tufanye 3 calls basi. Huyu yupo kule yupo. Tunazungumza, you get hao watu wenu waliokuingizeni kwenye biashara muwabane. Lakini ukiona akubani, si unakuja kujifunza huku. Mimi hamna mtu alinifundisha, upline wangu yuko nje ya Tanzania. Hajawahi kunishika mkono twende mahali akanisaidia kuongea na hata siku moja. Sasa ninyi mnapelekwa si wapi, lete hela za matangazo, lete hela za wapi? Hela na wewe. Uhitaji kufanya tangazo lolote. You don't need to do that. We pendeza tu, pendeza, vaa zako vizuri, content ziwepo, toa afya kwa watu, elimu nzuri tu. Uzungumze kitu unachokielewa. Si unaona hapa mtu ananiita doctor, mimi sio daktari. Sasa kwa nini kinamfanya aniite doctor? Labda ameona anashusha vitu ambavyo hajawahi kusikia, ananipa cheo ambacho mimi sina. I'm not a doctor. Sawa bwana? Mtu wa kawaida kabisa. You don't need to be a doctor kufanya Forever. Sawa? Madaktari wako Muhimbili huko na wapi Amana huko. You don't need to be a doctor in Forever. No. Sisi hatuuzi dawa. These are food supplements. Hizo dawa za hospitali ndo zinaua watu. Hizi za kwetu hapa labda kitu huwezi kufa. Ni kwamba tu unapoteza. Mwili unachukua kiasi, nyingine zinapotea. That's it. Sasa kale ma chloroquine huko, si ma fancy da manini. You go. Naondoka. Na kuharibia mwili wako na nini? Mara wanakupanua nini ma operation kila leo. Utakula dawa mpaka maisha yako yote. Hebu niambie. Ndio elimu unayoitaka hiyo? Come on. No, mi ugonjwa nausikia tu. Ugonjwa nausikia tu. Utakuja wapi? Hata malaria mbwa akija niume wapi? Hata akiniuma siwezi kupata. Kinga ya mwili wangu iko imesiribwa sawa sawa. Hey, na vitu kama ukielewa jinsi ulale saa ngapi, ule nini. Unajua ni ngumu sana nyewe kujizuia, mnashindwa kujizuia. Ukiona mahali kuna mkate unataka kula, kuna keki unataka kula, unataka soda, unataka hey, hiyo mimi sina habari kabisa. Nakula tu samaki. Kwenye animal protein nakula samaki. Samaki ziwa Victoria mara moja moja ni Dar es Salaam huku sometimes huwapati. Ndio naweza nikala sijui ni changu au nikala kingfish mara moja moja na mboga kibao. You see? Nakula na salad kibao hapa. Sasa niyo unapiga ugali huo, wali huo. Hey, ni watu wa Musoma na nyewe Wasukuma. Nakula si ugali, maziwa, nyama, nini. Mungu akusaidieni. Anyway, kwa mimi nawashukuru wote ambao mmehudhuria hapa. Maswali siyaoni na imani mmefaidika, although tumepitiliza muda kidogo.
but it was worth. Sometimes mkienda kwenye mpira unaongezwa dakika 90, unaongeza dakika nyingine, mnaangalia na nini na vitu kama hivyo. So sio vibaya, mmejifunza hapa. Kwa hiyo kama ulichelewa, tumerekodi, so you can find it huko kwenye YouTube. Tusaidiane. Kesho nitatengeneza flyer, kesho au kesho kutwa, kwa ajili ya Sunday. Tutakuwa na beti pia. So you guys muinvite watu waje wajifunze. Waje wajifunze, wasikilize. Flyer inakuwa inazungumza yenyewe, huwa tunaiweka katika hali nzuri fulani hivi. Mtu anakuja, si sawa na magazeti, kwani wanauzaje? Si wanauza kwa title zile, si ndio? Heading ndio inauza gazeti. Sasa tutatengeneza flyer nzuri, mtu akisoma anashindwa kuresist. Kingine pia naomba mnisaidie. Jumapili watu wengi wanakuwa wako nyumbani. What if nyewe watu mko 33 hapa. Hii Jumapili tutafanya hiyo hiyo saa moja ambayo tunafanya. Ningependa tuwe tunafanya mchana, ikiwezekana hata saa 9 au saa 10. Kwa nini? Kwa sababu Jumapili watu wanakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo wakati tunafanya hiyo session watu wengine wanakuwa wanasikiliza pia. Unaweza mkapata watu wengi pia. Okay? Kuliko saa moja moja watu wanajiandaa kupika, wanajiandaa kuandaa nguo za kesho kwenda kazini na nini. That's my suggestion. Naomba mtoe mawazo na ninyi hapa kwamba tuhamishe kipindi cha Jumapili tuwe tunafanya mchana, ikiwezekana saa 10 au saa 9 hivi, ili tupate familia isikilize, maana hatuzungumzi vitu vya ovyo kwenye kipindi cha Jumapili, tunazungumza afya. Sasa ningependa watu wengine pia wasikilize, wafaidike. That's my suggestion. Kwa hiyo mniambie ninyi hapa, nitatoa majibu next time, lakini that's what I'm suggesting, kwamba tuje tukiweke mchana ili na watu wengine wasikilize, na watoto na nani na nani soto. So nitahitaji comment zenu, ila this Sunday bado tutafanya hiyo hiyo saa moja. Inabidi tukubaliane, sawa? Maana nyinyi ndio mna invite. Wewe unavyoona tufanye Jumapili saa ngapi? Mtusaidie mchana saa ngapi Lazaro? Sema muda sasa. Ukisema tu mchana besi saa ngapi? Saa 7, saa 10. Toeni mawazo. Mimi ninachokiona na familia isikilize. Mwingine anasema saa 1 hiyo hiyo, mwingine saa 9, saa 10. Yeah, kwa hiyo muandike hapo, tutaangalia ni wapi wamekubali wapi, alafu tutafanya mchana. Hii tutafanya saa 1 Jumapili inayokuja tutafanya saa 1. Tutakachokiona hapa tutakubaliana, alafu Jumapili ndio tutatangaza sasa kwamba tutashift sasa, tutakuwa tunafanya mchana Jumapili. Okay? Yeah, kuna Bible study, kuna saa 11. Okay, mtoe proposal alafu tutatafuta common ground, tutakubaliana next Sunday. Kizana tutapiga kura pia. Tutapiga kura. Kwa mimi nitaenda hapa nitasoma hizi, nitasema watu 10 wamesema saa 1. Watu 12 wamesema saa 9. Watu wangapi wamesema saa ngapi? Kwa hiyo tunakubaliana and then we go. Tuko sawa? Maana kipindi ni cha ninyi. Sawa, mimi I'm just a facilitator. Sawa eh? I'm just a facilitator. Tunajaribu kusaidia wote mkue na watu pia wajifunze, tuwasaidie. Yeah. Kwa hiyo tuta go through hii alafu tutakubaliana and then we do. Ila next Sunday tutafanya saa 1 kama kawaida. Hii Jumapili inayokuja kesho kutwa hapa ni saa 1 kama kawaida. Okay? Yeah. Kwa mimi niwashukuru wote na imani mmejifunza tulichojifunza, ni kidogo kidogo tutaendelea kujifunza. Sawa eh? Basi niwashukuru na niwatakie usiku mwema. Okay? Thank you so much. Na wale ambao bado mnaandika kuchat chat hapo, basi nitaacha dakika chache hapo. Naona bado watu wanaandika andika na nini. Kama hujaandika basi andika hapo saa ngapi una propose, alafu tutatafuta mwafaka, alafu tutakipeleka huko. Yeah. Sawa eh? Basi mimi niwashukuru sana. Washukuru, hopefully mmejifunza mlichojifunza na tutaonana tena on Sunday. Tutakuwa na Beti na baadhi ya wengine, najaribu kutafuta wadada pia waje wasaidieni, maana mara nyingi tumekuwa wanaume tunazungumza nazungumza, sasa wadada nao wana lugha zao, so ni vizuri nao wakawa tukawapa nafasi. Kwa hiyo Beti tutakuwa naye tena, tutaendelea kutafuta wadada wengine pia, watu tofauti tofauti, tunatofautiana kitu hicho hicho, mda akizungumza huyu unasikiliza tofauti, huyu unaweza ukapata na kitu kama hivyo. Na wengine mkiona sura za kike hapa mnafurahia furahia, mnatabasamu, maana wengine hata magirlfriend hamna. Kwa hiyo unapomuona mtu kwenye screen hapo unafurahia, sawa na mpala anayekula ugali na nini na picha ya samaki kwenye ukuta, sio ni kweli? Kwa hiyo na ukimuona Beti hapa na mwingine na mwingine, basi unaweza ukalala usingizi mnono na nini. Kwa hiyo Mungu awabariki na nawatakia usiku mwema.